8,676 waliogombea. Matawi walijitokeza 406,001. Kata tunazo kata kama 3,000 na kitu hivi, lakini waliojitokeza katika kata na wadi 85,845. Wilayani tuna wilaya chache kama 168, waliojitokeza kugombea katika wilaya na majimbo 73,042. Mikoa tuna mikoa 32, waliojitokeza kugombea 2,801. Ngazi ya taifa nafasi ziko 30, waliojitokeza kugombea 690. Unapataje watu 30 kutoka 690? Unapata kwa utaratibu mzuri wa kuchuja watu wa demokrasia. Wenye viti wa mikoa 32, waliogombea nafasi hizo ni wanachama 321, wanatafuta kuongoza mikoa 32. Leo hii tunavyozungumza, mikoa 9 tu ndio wenye viti wa zamani, mikoa mingine yote iliyobaki wenye viti wapya. Halmashauri kuu ya mikoa, wajumbe wa halmashauri kuu ya mikoa ni 32 bara na wanne wanne visiwani, waliogombea 368. Kwa hiyo kinachokifanya chama chetu kuwa imara, madhubuti, chenye kukubalika ni demokrasia ndani ya chama. Jambo la pili linalofanya chama kupendwa, kukubalika ni watu kuwa na uhuru wa kutoa mawazo ndani ya chama chetu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, hoja huwezi kuishinda kwa kupiga rungu, hoja inashindwa kwa hoja. Ndani ya CCM kwenye vikao vyetu, wewe mwenyewe ni shahidi mwenyekiti, hoja inapojitokeza wajumbe wana uhuru wa kusema. Tukifika mahali wana CCM wakaogopa kusema kwenye vikao, watasema nje ya vikao, na wakisema nje ya vikao tutakuwa hatarini. Kwa hiyo kinachoongeza uhai wa chama chetu ni demokrasia ndani ya chama, kutofautiana mawazo ndani ya chama, hatimaye kukubaliana namna ya kusonga mbele. Na tukishakubaliana hakuna ubishi. Walioshinda wale walioshindwa kwa mawazo wanawaunga mkono walioshinda, na wale ambao wameshindwa kwa mawazo wanaendelea kuwashawishi walioshinda ili mawazo yao baadaye yakubalike. Demokrasia ndani ya CCM ya kuchagua na kuchaguliwa, demokrasia ndani ya CCM ya kutoa mawazo bila hofu, bila uoga, jambo muhimu sana, na vyama vingine vitajifunza kutoka kwetu. La pili, uchaguzi katika vyombo vya dola. 2014 tulishinda vizuri sana kwenye serikali za mitaa. Kati ya vitongoji 64,526 nchi nzima, CCM ilishinda vitongoji 51,467 sawa na asilimia 79.75, karibu asilimia 80. Vitongoji vyote tulishinda 2014. Vijiji viko 12,177. Kati ya vijiji hivyo tulishinda 9,752 sawa na asilimia 81.1. Nani kama CCM? Serikali za mitaa, mitaa iko michache 3,879, tulishinda mitaa 2,577 sawa na asilimia 67.47.
Katika uchaguzi huo, nataka kuelezea vile vile jambo lingine linalofanya chama hiki kuwa na nguvu, kukubalika, ni kutenda haki. Dhuluma inapotokea katika uchaguzi, kuwa na uwezo wa kusikiliza na kuamua. Hali ilikuwaje 2015 katika uchaguzi wa dola huu ambao tunaozungumza? Kwanza 2015 kwa urais tulipata asilimia 58.46. Kwa mwendo huu tunaokwenda, mtaamua wenyewe tutapata asilimia ngapi. Tutapata nyingi sana, nyingi mno. Si vizuri kuanza kutabiri. Tukitabiri vizuri sana mtabweteka. Tunawaachia hiyo kazi wana CCM. Majimbo, nchi hii ina majimbo 264. Majimbo yaliyochukuliwa na CCM 195, sawa na asilimia 73.86. Kata, madiwani, kata ziko 3946, tulioshinda 2875, sawa na asilimia 72.86. Kwa upande wa Zanzibar, rais alishinda asilimia 91.4 na viti vyote, majimbo yote, wadi zote. Lakini tulipokea malalamiko ya watu waliolalamika, wanachama wa CCM kwa ngazi mbalimbali. Tulipokea malalamiko 4595, waliopatikana na hatia wakaonywa 1058, waliopata onyo kali 397, waliopata karipio 41, walioachishwa uongozi kwa ngazi mbalimbali 463, waliofukuzwa wanachama kwa kukosa uadilifu na kukosa sifa walikuwa 2267. Sababu: kosa uadilifu, utovu wa nidhamu, rushwa, kukiuka katiba, kukiuka kanuni, upendeleo na kadhalika. Haya mambo yanakijengea sifa Chama cha Mapinduzi. Lakini sio hivyo tu, mwenyekiti amesema tarehe 22 mwezi wa kwanza 2017 kulikuwa na uchaguzi wa marudio kata 20, tulishinda kata 19, asilimia 95. Nani kama CCM? Juzi juzi kulikuwa na kata 43, tukashinda 42, sawa na asilimia 97. Sababu ya ushindi wote huu: ilani bora, uteuzi wa wagombea bora, muundo wa chama na jumuiya ulio bora, na CCM kwenda na wakati. Labda niwape taarifa, mabadiliko mengi ya wabunge wa CCM yanatokana na mchakato wa kura za maoni za wabunge. Mabadiliko mengi ya madiwani yanatokana na uchaguzi ndani ya CCM. Mwaka huu wabunge waliopo kwenye Bunge la Muungano asilimia 68, ndugu rais, ni wapya. Asilimia iliyobaki ndio wabunge wa zamani. Sababu mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi inadhihirisha nini? Demokrasia iliyopana, fursa zinazotolewa kwa wana CCM na haki inayotolewa ya kuchagua na kuchaguliwa. Eneo lingine ambalo sitaki kulizungumzia, mwenyekiti amelizungumzia kwa ufasaha, mageuzi ndani ya chama chetu. Nataka niseme moja, ndugu mwenyekiti. Wakati mwingine watu wanatafuta vitu vidogo vidogo kwenye mageuzi haya, halafu wanamsingizia mwenyekiti kwamba huu ni mkakati wa mwenyekiti, na wakati mwingine wanatuwekea mageuzi ambayo wala hatunayo kwenye chama chetu. Kwa mfano, kuna kauli inarudiwa rudiwa, nasema siku hizi CCM wamebadilisha katiba, wanasema hivi, atakapomaliza Rais Magufuli muda wake wa miaka 5 ameweka kipengele kwamba yeye anaendelea, hakuna kumpinga. Mimi kifungu hicho sijakiona, Wala rais mwenyekiti wa chama hajaweka, wala katika mageuzi hayako, lakini zote ni katika juhudi za kumchafua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lazima tukatae mambo ambayo hatukuyapitisha, tusiyakubali. Ni kweli baada ya mageuzi kuna utamaduni mpya kwenye chama chetu ambao unaendelea, na utamaduni huu ni utekelezaji unaoongozwa na mwenyekiti wetu. Mageuzi yamekuwepo siku zote, lakini sasa hivi Mzee Mwinyi anasema kila awamu na kitabu chake. Katika zama hizi tunakwenda mwendo wa kasi kidogo. Mmeona kuhusu swala la rushwa. Je, awamu ya kwanza imepambana na rushwa? Ndiyo. Awamu ya pili? Ndiyo. Awamu ya tatu? Ndiyo. Awamu ya nne? Ndiyo. Tofauti ya awamu ya tano, hatua kali za papo kwa hapo. Unakosea, unagusa moto, unakuchoma hapo hapo. Nitawapa mfano. Kuna watu wameshikwa na matatizo. Sasa unajua sisi wengine tumetoka kwenye awamu zilizopita nyingi, tumezoea utamaduni fulani fulani, na kwenda kwa mwenyekiti naambia, lakini mwenyekiti, tukimchukulia hatua hii unajua tutaadhirika, tutajiaibisha na nini. Ananiambia katibu mkuu, unajua haya ndio mambo yaliyofanya mkafika hapa mlipofika. Kama tutaaibika, tutaadhirika, potelea mbali, lakini tutaeleweka kwa msimamo. Tuchukue hatua kweli, lakini tukichukua hatua, wana CCM na wananchi wanaona kabisa kwamba CCM inamaanisha kile inachokisema. Ukigusa rushwa hapo hapo unaungua. Nataka tumpongeze mwenyekiti kwa uamuzi na kwa hatua anazochukua dhidi ya rushwa na dhidi ya uadilifu, watu kukosa uadilifu. Hilo ndilo nilotaka kuzungumza juu ya swala la mageuzi ndani ya chama. Mageuzi haya ni yetu. Tulianza kuyajadili tangu kwenye matawi, wilaya, mkoa mpaka tukafika taifa. Tukaamua anachofanya mwenyekiti ni kusimamia yale tuliyoyaamua bila kuyumba, bila kumwangalia mtu usoni. Ndugu mwenyekiti, tunakupongeza sana kwa kazi hii nzuri. Naomba tumpigie makofi. Tuna kazi kubwa ya kuimarisha jumuiya zetu, kuimarisha ushirikiano na mashirika ya kijamii, kuimarisha ushirikiano na mahusiano na vyama mbalimbali, kuimarisha ushirikiano na madhehebu na dini mbalimbali, kuimarisha ushirikiano na kuongeza idadi ya wanachama ndani ya chama na ndani ya jumuiya. Lakini moja tutafanya baada ya kazi hii kumalizika, tutafanya mafunzo kwa viongozi wote wapya. Na wasihi kwenye mifuko yenu kuna makabrasha. Moja, katiba. Pili, tukaangalia kanuni mbalimbali. Tafadhali mkazisome. Mwisho kabisa, mwenyekiti amezungumza juu ya uhakiki wa mali za chama. Uhakiki umemalizika. Utaratibu wa namna ya kupata mapato yatakayomfaidi kila mtu, na tunasema Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Dodoma, Mtwara wana mali nyingi za chama. Rukwa wanazo, lakini Katavi hawana. Haiwezekani watu wa Arusha kwa faidi peke yao, haiwezekani watu wa Kilimanjaro kwa faidi peke yao. Lazima kutengeneza utaratibu wa walio na fedha nyingi wakawagawia na wale ambao hawana mali. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu mzuri wa mali zote kukusanywa kwenye mfuko mmoja, halafu tukagawana wote kwa haki. CCM oye! Hayo ndio aliyosema jana mwenyekiti kwamba iliwasilishwa utaratibu mzuri na halmashauri kuu ile ya Afrika.
Mwenyekiti, ulipokuwa unafungua mkutano ulieleza mambo yote, sina haja ya kuendelea kusema. Anasema wakati mwingi ukiwa na maelezo ni vizuri kusema kwa ufupi ili usiwachoshe watu na vile vile usiwaudhi. Na maadamu mmeshapewa tena ngwe nyingine ya kuendelea na ukatibu mkuu, nadhani nafasi nzuri ya kusherehekea badala ya kwanza. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa nawasilisha taarifa ya miaka mitano 2012 na 17 kwa mkutano mkuu wa 9 wa taifa.
Asante.
Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Katibu Mkuu.
Na basi mtazamaji wa TBC1, taarifa hiyo ya mwaka 2012 hadi 2017 ikiwasilishwa na Abdulrahman Kinana, katibu mkuu, ambaye hii leo ameweza pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa,
Sasa ndugu wajumbe, mkutano wetu huu unatakiwa uwe wa siku mbili na inawezekana unaweza kuendelea hata siku tatu. Lakini mimi nilitaka mkutano huu uishe leo ili kusudi tukifanikiwa tukamaliza leo, siku ya kesho iwe ni siku ya kutafakari yale yaliyozungumzwa hapa miongoni mwa wajumbe, lakini itategemea spidi yenu na mwelekeo wenu kadri tutakavyoenda.
tumsikilize na kisha atakupa maelezo mawili matatu.
Kinachofuata sasa hivi ni ajenda ya inayofuata ambayo ni taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo itatolewa na Waziri Mkuu pamoja na makamu wa pili wa Zanzibar. Ninawapa dakika 45 45 wafanye presentation. Wakishamaliza, nataka tuingie kwenye uchaguzi ambapo wajumbe wengi wamesubiri, na wakati tutakapokuwa tunafanya uchaguzi, salamu za wageni wetu ambao watakuwa wamekuja pamoja na vyama mbalimbali watakuwa wanaendelea kutoa, huku tunaendelea kupiga kura. Tukishamaliza hapo, mimi na makamu zangu wawili wa wenye viti tutajiuzuru, tutakuwa na mwenyekiti mwingine ataendesha kikao, mtatupigia hizo kura mtakazoamua ninyi. Tukimaliza hayo, tutaendelea na programu zingine zinazokuja. CCM oye! Natambua pia kuwepo kwa wakuu wa mikoa yote nchini, naomba wasimame muwaone, ambao ndio huwa tunawatuma kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu.